Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Siku mbili zilizopita, William Samoei Ruto alikuwa ameenda kwenye ziara zake kule Germany, Uingereza, ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya kufanya mazungumzo na serikali ya Germany vile ambavyo inaweza kuisaidia nchi ya Kenya kuinua uchumi wake. Na katika mambo ambayo waliweza kuzungumza ni kuhusiana na vile ambavyo nchi ya Germany inaweza kuja kufanya investment hapa nchini Kenya, kama vile kufanya biashara kwa ajili ya kuboost uchumi wa nchi ya Kenya. Na pia vile vile kulikuwa na mazungumzo vile ambavyo Wakenya wanaweza pata ajira kule Germany, Wakenya 250,000. Kulingana na ripoti ambayo tulipata kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto ni kwamba Germany ilikuwa imepanga mipango na William Samoei Ruto vile ambavyo Wakenya 250,000 wataelekea kule Germany wakafanye kazi huko kwa ajili ya kuboresha uchumi wa Kenya na kuinua maisha ya Wakenya hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kitu kimoja Germany haikuwa inajua ni kwamba William Samoei Ruto hapa nchini Kenya tumemzoea kama rais wa fake promises na uongo kila wakati. Yeye kila mahali anaenda anapanga, anatenga, atafanya, lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, inabainika ya kwamba hakuna kitu chochote kimeweza kutendeka. Yaani yeye huwa anapanga tu, lakini kutimiza ndo inakuwa ni vigumu. Na sasa William Samoei Ruto ameenda kimataifa, ameenda kudanganyana mpaka kwa mataifa mengine, kwa sababu serikali ya Germany imekana habari ya kwamba imefanya mipango na William Samoei Ruto vile ambavyo serikali ya Germany itawaajiri Wakenya 250,000. Imepinga hiyo habari na kusema ya kwamba hakuna mahali ambapo walikubaliana na William Samoei Ruto ya kwamba eti watawaajiri Wakenya idadi ya 250,000 kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amepromise Wakenya, na wamejitenga na hizi uongo za William Samoei Ruto. Katika habari ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vile ambavyo nchi ya Germany imemwaibisha William Samoei Ruto. Ni aibu kubwa kwa William Samoei Ruto kimataifa kwa kwenda kudanganya kwa nchi ya superpower kama Germany. Hata heri angeenda kudanganya kwa hizi nchi za hapa Afrika ama nchi ndogo ndogo zenye amezoea. Anaenda kudanganyana kwa nchi ambayo ni superpower, nchi ambayo ni kioo cha jamii cha mataifa mengi. Anaenda kudanganya kwamba eti ile nation imejihusisha na kuajiri Wakenya, lakini ni habari za uongo. Mpaka ile Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani kutoka kule Germany inachapisha habari kwenye mtandao wa kijamii ili kukana kabisa na kuoneshana ya kwamba hakuna mipango yoyote ambayo serikali ya Germany ilifanya na William Samoei Ruto kuwaajiri Wakenya 250,000. Na kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa X, Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani ya Germany iliweza kuandika ikipinga na ikikashfu haya maneno ya William Samoei Ruto eti Wakenya 250,000 wataenda kuajiriwa kule Germany. This information is clearly false. The agreement between Germany and Kenya does not include any numbers or quotes of skilled workers who will have the opportunity to work in Germany. All applicants must fulfill the strict requirements of the Germany Skilled Immigration Act. Mtazamaji, inaweza kuwa kulikuwa na mazungumzo ambayo yalifanywa kati ya serikali ya Germany na William Samoei Ruto ya kwamba kuna baadhi ama kundi fulani la Wakenya ambao wanaweza pata opportunity waende wakafanye kazi kule Germany, lakini sio idadi ambayo William Samoei Ruto aliwapromise Wakenya. Jambo ambalo limekasirisha sana serikali ya Germany. William Samoei Ruto anatupromise mambo makubwa ili hali sio mambo ambayo wameelewana na serikali ya Germany. William Samoei Ruto alitupromise 250,000 vacants kule Germany. Wakenya 250,000 watapata kazi kuajiriwa kule Germany. Lakini hayo sio mambo ambayo alikuwa amezungumza na serikali ya Germany. Ilikuwa tu ni zile nafasi ambazo zitapatikana. Inaweza kuwa ni 100, 200, Lakini sio kama vile ambavyo William Samoei Ruto ametudanganya eti ni 250,000. Migration partnerships are different for each country. They can be based on international agreements. In other cases, joint declarations or the establishment of bilateral working structure make more sense for practical and trusting cooperation. Mtazamaji, serikali ya Germany ingekuwa ni kweli kuna kazi ambayo inataka kupeana hapa nchini Kenya ya zile vacant 250,000, ingeweza kuchapisha machapisho rasmi ama kuadvertise, iseme ya kwamba kuna hizi kazi ambazo zinapatikana hapa Germany na Wakenya wanaweza kuapply. Yaani ikuwe ni kitu kiko waziwazi, ni kitu ambacho wao wameweza kudhihirisha ni kweli tunaweza kufanyia wananchi wa Kenya hili na lile. Lakini sio hivyo tu ambavyo William Samoei Ruto yeye alitupromise eti Wakenya 250,000 wataenda kufanya kazi kule Germany, lakini ni uongo. Imefikia mahali mpaka mtazamaji wangu William Samoei Ruto anaenda kudanganyana internationally. Yeye tumemzoea tu hapa nchini Kenya ni kutupanga, tumetenga, tutafanya. Sasa ameenda mpaka ameenda kucooperate na Germany ili atudanganye, lakini Germany, mtazamaji wangu, imekataa. Haitaki kujihusisha na uongozi wa William Samoei Ruto ambao unaelekeza nchi ya Kenya pabaya, uongozi wa fake promises. Haitaki kujihusisha na haya mambo. Kama Germany haiwezi jambo inakataa, na ndio manake imeweza kuchapisha kwenye mtandao wa kijamii kila mtu aone duniani, aone ya kwamba hakuna deal ambayo ilifanywa na serikali ya Germany na Kenya ili kuwaajiri Wakenya 250,000 kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa ametupromise. Na hili ni jambo ambalo limemwaibisha William Samoei Ruto kwa pakubwa. Mpaka sasa Wakenya wanaona yes, ni kweli hatukuwa tunamkosoa William Samoei Ruto bure. Mpaka mataifa mengine Kenya yanamkosoa. Yaani mpaka zile deal ambazo ni fake anataka kufanya na nchi zingine zinakuwa exposed. Nchi zingine hazitaki kucooperate na William Samoei Ruto kudanganya Wakenya. Kama haziwezi kusaidia uchumi wa Kenya kuinuka, haina haja zidanganyane ili William Samoei Ruto aonekane ni mzuri. Lakini tukirudi hapa nchini Kenya, mambo ni yale yale. Wakenya wanaumia kutokana na gharama ya juu ya maisha. Hakuna kitu ambacho William Samoei Ruto anafanya. Akienda kule, kuna baadhi ya mataifa ambayo anaweza kucooperate nayo ili aoneshane ya kwamba Wakenya watapata kazi. Kama vile ambavyo amekuwa akipromise Wakenya wataenda kufanya kazi kule Saudi Arabia. Maelfu ya Wakenya wataenda huko. Lakini mwisho wa siku unapata ya kwamba hakuna watu wa kiwango hicho ambao wameenda. Anaweza kupromise watu kazi 2000 wataenda Saudi Arabia, lakini unaweza pata ni watu 10 ama 20 ambao walienda huko. Na hata katika wale walienda hawakupitia kwa William Samoei Ruto, walitumia tu mbinu zao na wakaweza kupata kazi. Na sasa imefika kiwango kuna mataifa yameanza kujitenga na William Samoei Ruto, hayataki kujihusisha na mambo ya uongo. Kama William Samoei Ruto sio kiongozi ambaye ni straightforward, hataki kuwafanyia wananchi kazi, basi pia kuna hata countries ambazo zinaogopa kuja kuinvest hapa nchini Kenya. Na zile ambazo zina cooperate na William Samoei Ruto, ujue ya kwamba hizo ni nchi ambazo zinataka kuleta corruption hapa nchini Kenya. Kama ile Adani deal ambayo imekuwa ikifanywa kisirisiri kati ya Kenya na India. Hayo ni baadhi ya mataifa ambayo yanataka kushirikiana na nchi ya Kenya ili kuendelea kunyanyasa wananchi wa Kenya, jambo ambalo Wakenya wamekuja kuinuka wote kwa pamoja na kupinga uongozi wa William Samoei Ruto na vile ambavyo anataka kuanza kubinafsisha baadhi ya national assets hapa nchini Kenya, kama vile kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta cha JKIA, kiwanja ambacho kimekuwa pale kikiserve ma presidents, kikiserve wa Kenya, lakini sasa yeye anakuja tena kinauzwa kisirisiri, mtazamaji wangu. Ndio sasa bunge pamoja na viongozi wengine wamekuja kugundua kumbe kiwanja kilikuwa kinaenda na ni kama hata tayari kimeshaenda. Hao ni watu ambao wameshirikiana na mataifa mengine wanataka kuja kuangamiza Mkenya kabisa na kumaliza uchumi wa Kenya. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Shukran mtazamaji wangu wa BM Daily Politics.